It was brought back.
I'm the one who brought them back.
Yes, but you know,
Ni majibizano kati ya meneja wa kampuni hii ya kutengeneza dawa za mifugo na maafisa wa bodi ya dawa nchini baada ya kuwasili katika kampuni hii iliyo katika eneo la viwandani inayodaiwa kutengeneza dawa gushi na kuzisambaza nje na ndani ya nchi. Na joto lilivyozidi kupanda,
the products are there. We have not touched them. We admit that we do not deal with these things at all until we totally put our house in order.
Dawa hizi hupewa mifugo hususan ng'ombe wanapokuwa na matatizo ya minyoo. Ni dawa zinazodaiwa kuwa gushi na kusambazwa katika maeneo mengi nchini hasa mkoani Kaskazini Mashariki.
We took the products for analysis and we found that most of them, actually all of them, didn't meet standards.
Bodi ya dawa inadai kuzikagua dawa hizi katika taasisi inayohusika na kutathmini ubora wa dawa mara kadhaa, ikibaini kuwa hazifai katika matumizi ya mifugo.
If he wants to challenge the results that he has, that I mean, that us guys have gotten from MEDS, he is free to do so. Because MEDS themselves run these things twice before we could get the results.
In 2009, we had somebody who was doing our products in 2009. Now, the registration process was taken. We did not receive any response or a reply from the ministry. So we kept quiet. We assumed everything was okay. There was nobody who did a follow-up.
Dawa hizo zenye tani 5 baadaye zilipakiwa na kupelekwa huko Kitengela zilikoteketezwa kandamnasi ya vyombo vya habari pamoja na maafisa wa bodi ya dawa.
10% weight by volume is 60 bob, and I think he was selling at around 24 or something. I'm not really sure about the price. That's why it raised a lot of suspicion why this product is cheap and the competitors are at these prices.
Iwapo dawa kama hizi zinaweza kusambazwa na kutishia maisha ya mifugo na binadamu kwa ujumla, ni nani wa kulaumiwa au ni sheria ndiyo legevu? Johana Chacha, KTN Leo.